Ajili ya somo hili linaloendelea la umuhimu wa mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo, umuhimu wa mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo, leo ikiwa ni sehemu ya tano. Leo ikiwa ni sehemu ya tano katika mfululizo wa somo hili la umuhimu wa mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo. Sasa kwa wiki iliyopita tuliangalia mambo kadhaa ambayo tulitembea kwayo. Kwa summary tu kidogo, nitapita pengine kwa manufaa ambao hawakuwepo, lakini pia kuweka mnyororo au mtiririko wa kile ambacho tunachoenda kujifunza. Kwa kipindi kilichopita, katika mambo tuliyoangalia, tulijifunza na kuangalia maswali matatu ambayo katika mafanikio ya kiuchumi kwa wewe Mkristo na mimi Mkristo tunatakiwa kujifunza. Swali la kwanza lilikuwa ni nini? Kwa maana yale mafanikio yako ya kiuchumi unayoyataka ni ya namna gani, ambayo inakutengenezea ndani yako picha, maono fulani ambayo yanakuonyesha ni kitu gani ambacho unachokitaka katika kufanya kwako kiuchumi. Na tukaangalia ile Methali sura ya 29 mstari wa 18 ya kwamba pasipokuwa na maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo hata wewe usipokuwa na picha ya kitu gani ambacho unachokitaka au mafanikio ya namna gani katika uchumi unahitaji kuyapata, utakosa kujizuia kwa baadhi ya vitu ambavyo vingekufanya kuweza kufikia yale mafanikio makubwa ya kiuchumi. Lakini swali la pili ambalo tulijifunza na kuangalia mahali hapo kipindi kilichopita ni kwa nini? Kwa nini unahitaji hayo mafanikio ya kiuchumi? Na tukaona majibu ya mahali hapo ni zile sababu ambazo tulijifunza huko nyuma kama faida au matokeo ya huyu Mkristo aliyefanikiwa. Lakini swali la tatu ambalo tuliangalia ni kwa namna gani unahitaji kuyapata hayo mafanikio ya kiuchumi. Na tukaona mahali pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 21 ule mstari wa 19 tukaona habari ya Hajiri na Ishmaeli. Ni wakati ambapo huyu mama ametolewa nyumbani kwake alipokuwa akiishi na mume wake Ibrahimu, na akachokoza mambo. Sara akamwelekeza mume wake amtimulie mbali, na Mungu akamwambia fanye kama ambavyo mke wako amesema. Na Hajiri na mtoto wake Ishmaeli wakatoka wakiwa njiani kule jangwani, mtoto na hali mbaya kwa sababu ya kiu, na wapo jangwani hakuna msaada wote. Na ndipo hapo ikabidi mama ajitenge ili kusudi asimuone mwanaye anavyokata roho. Lakini Mungu akamfunulia macho kwa ajili ya kuona maji ambayo yalirejesha uhai juu yake. Kwa kusoma hapo utaona. Kwa hiyo ni kwa namna gani tunahitaji Mungu aweze kutufundisha na kutuelekeza, kwa sababu haya mafanikio ya kiuchumi tunayoyahitaji ni katika mlolongo au mtazamo wa kimungu kama ambavyo tulijifunza huko nyuma. Lakini pia ukisoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 hapo utaona habari ya macho ambayo mioyo utu wetu wa ndani unahitaji kuwa nayo kwa ajili ya kuona namna ya kutengeneza hicho kipato, kutengeneza hayo mafanikio ya kiuchumi, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye biashara ambayo sio chaguo au maelekezo ya Mungu na ukaingia hasara kubwa. Unaweza ukaingia kwenye kufanya kazi ambayo sio maelekezo ya Mungu na ukajuta kwenye maisha yako kwa nini uliingia kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kutupatia macho na maelekezo ya jambo ambalo tunahitaji kulifanya. Sasa tuliingia kwenye kipengele kingine ambacho ni mambo ya kufanya ili kutengeneza mafanikio makubwa ya kiuchumi. Mambo ya kufanya ili kutengeneza mafanikio makubwa ya kiuchumi. Wiki iliyopita kidogo muda ulikuwa umeenda, watu walikuwa wameshachoka. Kwa hiyo tulipita tu kwa haraka. Kwa hiyo nitaanzia hapo tena kwenye mambo ya kufanya ili kutengeneza mafanikio makubwa ya kiuchumi. Na jambo la kwanza ambalo ni la msingi, ni la muhimu sana, kama mtu unahitaji kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi, jambo la kwanza ni kutumia muda wako vizuri. Kutumia muda wako vizuri. Kutumia muda wako vizuri. Na somo hili la mafanikio makubwa kiuchumi ulichukue sambamba na mafanikio yako makubwa ya kiroho. Tunaelewana vizuri? Mafanikio yako makubwa ya kiuchumi uyapeleke sambamba na mafanikio yako makubwa ya kiroho, kwa sababu itakuwa haina maana kabisa ukafanikiwa kiuchumi halafu ukafeli kiroho. Utakuwa kama Sulemani, mwisho wake utaona ni ubatili mtupu na kujirisha upepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huku tunazungumzia kufanikiwa kwako kiuchumi, kwanza tunamtegemea Mungu kuweza kutufanikisha. Kwa hiyo hawezi ukapata haya matokeo tunayofundishana kuelekezana hapa kama wewe na Mungu mtakuwa mmeparaganya. Mmepatia au mmeparaganyika hivyo hivyo, sawa? Mtakuwa hamko sawa na Mungu. Hiyo itakuwa ni ndoto ya Abunuwasi. Sasa na mbinu hizi ambazo tunazojifunza katika kufanikiwa kiuchumi, na ndizo mbinu hizo hizo tunazitumia katika masuala ya kiroho kuweza kufanikiwa kiroho. Kuna mtu ananielewa? Sasa jambo la kwanza ni kutumia muda wako vizuri. Kutumia muda wako vizuri. Siku tulisema ya kwamba ina masaa mangapi? Ina masaa 24. Lakini ndani ya masaa 24 wewe unafanya nini ndani ya hayo masaa 24 ndiyo yatakayotengeneza matokeo ya tofauti kwako na kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya hayo masaa 24 unafanya nini ndani ya hayo masaa 24 ndiyo itakayotengeneza matokeo yatakayokuja kutofautisha wewe na mtu mwingine katika namna ya kiuchumi na katika masuala ya kiroho. Sasa tulisoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Mtu mmoja aliyefika hapo atusomee. Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 17. Kuna aliyefika? Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Aliyefika tusomee.
Mimi nilionayo ni ya Kiswahili cha kisasa.
Haya, ngoja nisome. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15, maandiko yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanatuambia ya kwamba tunatakiwa tufanye nini? Tukomboe wakati. Tunatakiwa tukomboe wakati. Tusiwe watu wa namna gani? Ehe, sio mimi. Ni maandiko ndiyo yanatuambia. Maanake tusipoukomboa wakati tukautumia vibaya, tutakuwa katika position ambayo sio nzuri. Kwa hiyo jambo lolote unalolifanya ndani ya muda wowote ni lazima ulipime kwamba je, una sababu ya kulifanya au upo unapoteza muda. Lakini pia tukisoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Aliyefika tusomee.
Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo lina wakati wake, si ndio? Kila jambo lina wakati wake. Na jambo hilo muda wake ukipita limepita. Sasa hivi ni msimu wa watu kuvuna, si ndio? Lakini hauwezi ukatoka leo kama unaenda kuvuna kama hukupanda. Na hauwezi ukaenda kuvuna kama ulipanda hukufanya palizi. Yusufu, Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipanda lakini mpaka leo hajawahi kwenda hata kuangalia mahindi yamefikia wapi. Kwa hiyo automatically ameshakata tamaa hata kuvuna, anajua kabisa sitavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kila jambo linafanyika kwa wakati wake, maana yake usipofanya hilo jambo kwa huo wakati ndio limetoka. Kuna nafasi za kazi ambazo Mchungaji Frank leo hii mimi siwezi nikazipata kwa sababu ya umri wangu. Wewe unaweza kuona bado bado, lakini kuna kazi ambazo mimi zinanikataa. Kuna mahali ambapo kuna zile mikopo za nini za vijana na nini na vijana na wanawake, si ndio? Vijana na ehe. Kuna umri ambapo kuna mstari unapiga kwamba wewe ukivuka umri fulani, wewe kijana umevuka hapo kwenye umri huo, mkopo haukuhusu. Kwa hiyo kuna kiwango cha mafanikio ya kiuchumi ambayo kutokana na muda huu hautafikia. Kuna mtu ananielewa? Kuna kiwango cha mfano kwenye mpira, si ndio? Wacheza mpira, unapozungumza kina Messi, kina Ronaldo, kina nani na hao hao wengi ambao unawajua. Kuna umri ambapo walianza kujitengeneza kuwa hivyo walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Yusufu akisema aanze mazoezi na yeye aje awe kama Messi, ameshachelewa. Kwa nini? Kwa sababu umri hauruhusu kwanza kujitengeneza kuwa kama Messi. Kwa hiyo kwa kugundua hilo, tuna kila sababu ya kukomboa wakati, tusiuchukulie kawaida, kwa sababu kuna mambo ambayo yakishapita hatuwezi tukayafanya tena. Kuna umri tukishafika, kuna vyakula kama nilivyokuwa nasema mchungaji, hatutakiwi kula tena. Ndio mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo hii inatupatia picha ya kwamba tunatakiwa tuwe very serious na muda tulionao, tusichukulie poa. Mtu ukimwambia leo pengine ameenda hospitali, akaenda kufanyia check up, akagundulika na ugonjwa ambao amebakiza miezi miwili mbele kuondoka hapa duniani. Aisee, huyo mtu nakuhakikishia ibadani atakuwa hakosi ibada hata moja. Zile pilika za kuhangaika anatafuta maisha zitakoma. Uongo kweli? Mkesha wowote hatakosa hapa kanisani. Kwa nini? Muda umeshamwacha, anakimbizana na pambana kutengeneza mazingira ya safari ambayo anajiandaa kwenda. Sasa na safari ya sisi kuondoka hapo duniani haijulikani, na kama haijulikani inaweza ikawa ni kesho, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tuishi katika namna ya kiroho, kana kwamba tumeambiwa hospitali wiki ijayo au kesho tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa tukirudi katika swala la kiuchumi, tunatakiwa tukomboe wakati kweli kweli. Tunatakiwa tukomboe wakati kweli kweli. Pointi moja, sekunde moja, dakika moja, lisali moja, usikubali lipotee kama haina manufaa yoyote kwako.
Kiuchumi, haina manufaa ya kiroho. Usikubali kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wiki iliyopita tulifanya hesabu ndogo, na hesabu hii ndogo tutairudia kwa sababu nafikiri ni Michael peke yake ndio alielewa hii hesabu. Kuna mwingine alielewa hiyo hesabu tuliyofanya wiki iliyopita? Michael, ulielewa? Michael huyu hapa. Ulielewa? Kuna mwingine alielewa hii hesabu? Kocha, ulielewa? Okay, sasa kwa manufaa ya ambao hawakuwepo na wenyewe wasipitwe sana. Tulisema kwamba kwa kawaida masaa ya kufanya kazi ni masaa mangapi? Na hii hesabu tulikuwa tunaifanya kwa maana ya kutengeneza, kuangalia thamani ya muda. Sawa? Thamani ya nini? Thamani ya muda tukithaminisha katika namna ya pesa. Tukasema kwa kawaida muda wa kufanya kazi ni masaa 8. Na tukasema katika wiki siku za kazi ni siku ngapi? 5. Haya, chukua 8 mara 5 unapata ngapi? 40, ambayo ni masaa ya kufanya kazi kwa wiki nzima. Sasa tukasema tupate hesabu ya masaa ya kufanya kazi kwa mwezi. Tukachukua hiyo 40 tukazidisha kwa wiki zile 4, tukapata ngapi? 160, ambayo ni masaa ya kufanya kazi kwa mwezi mzima. Sasa tukaja upande mwingine, hiyo hesabu tukaiweka pembeni kidogo. Tukaja upande mwingine tukasema kwamba kwa mfano kwa maisha yetu ya kibokoboko hapa, maisha ya kibishi kibishi, sawa? Kwa swala la chakula nyumbani umepambana sana, umejiminyaminya sana, haipungui 5,000, si ndio? Sawa? Haya, kwa hiyo hiyo 5,000 ukitafuta mara 30 upate hesabu ya mwezi kwa ajili ya mahitaji ya chakula, tunapata shilingi ngapi? 150,000, ambayo ni 150,000. Haleluya. Haya, tukasema basi wewe bado haujabarikiwa au hujapata kieneo cha kwako au mahali pa kujihifadhi pa kwako nyumbani kwako. Maana yake uko kwa baba mwenye nyumba, kwa mama mwenye nyumba, ambapo kwa mwezi unalipia kodi shilingi 25,000. Sawa? Haya, tukasema kwamba matumizi mengineyo, watoto wameumwa, umenunua Panadol, uniform za watoto, madaftari na nini na vitu vingine vidogo vidogo, vivocha kwenye simu kumtumia mchungaji Frenki yale aliyokuambia, umetumia shilingi 25,000 kwa mwezi. Jumla tunapata shilingi ngapi? Jumla kuanzia mwanzo kule mpaka mwisho 200,000. Sawa? Tunapata shilingi ngapi? Sasa tukachukua ile 200,000 tukaigawa kwa masaa ya kufanya kazi kwa mwezi ambayo ni 160, tukapata shilingi ngapi? 1,250, ambayo ni thamani ya pesa unayoingiza kwa saa moja. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unapopoteza saa moja kwa kufanya kitu ambacho sio sahihi, maana yake unapoteza shilingi 1,250, ambayo ni nauli ya kutoa Timiza na kurudisha, kitu kama hicho, si ndio? Kwa haisi, si ndio? Eti ni 500 bado nauli ya Timiza mpaka hapo kwa haisi au umeshapata? Ehe. Kwa hiyo umepoteza nauli ya kukuleta kutoka Timiza na kurudisha. Sasa maana yake kama thamani ya lisali moja ni 1,250, unatakiwa uongeze muda wa kufanya kazi. Tunaelewana vizuri? Maanake ukiongeza muda wa kufanya kazi umeongeza kipato zaidi. Tukasema ya kwamba imagine ukaongeza masaa mangapi? 4 ya kufanya kazi, utakuwa umeongeza shilingi ngapi? 5,000. Kwa maana ya kuchukua hiyo 4 mara 1,250, Unapata shilingi 5,000. Kwa hiyo ukiongeza masaa 4 ya kufanya kazi kwa siku, utakuwa umeongeza shilingi 5,000 kwa siku. Na kwa mwezi utakuwa umeongeza shilingi ngapi? 150,000. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama mko vizuri kwenye hesabu, hebu jipigeni makofi bwana. Hongereni sana, mko vizuri. Kumbe tuje tufungue na shule ya mathematics hapa, si ndio? Walimu tunao wa kutosha. Haya, sasa tumeona muda wetu ni wa thamani. Tukiongeza lisali moja, masaa 2, masaa 3, masaa 4, tunaongeza kipato ambacho tulikuwa hatuna. Sasa kwa kujua thamani hiyo, hatuko tayari kuendelea kupoteza nini? Kupoteza muda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo ya kufanya ili kusudi huo muda usipotee. Haya, mambo ya kufanya ili kusudi usikose muda wa kuomba. Mambo ya kufanya ili kusudi usikose muda wa kusoma Biblia. Mambo ya kufanya ili usipoteze muda wa kuingiza pesa zaidi. Ni haya yote yanaingia huko kiuchumi na kiroho. Jambo la kwanza, andaa ratiba ya mambo ya kufanya siku inayofuata kabla ya kulala. Na maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unahitaji mamodeli, lile genge lako lile pale ulitanue liwe duka kubwa kama la mchungaji nani pale pembeni. Mchungaji nani? Bado yuko pale mchungaji? Ehe. Kama mchungaji Tasha hapo unahitaji kufanya mambo haya hapa yafuatayo. Sawa? Ehe. Jambo la kwanza ni kupanga ratiba yako ya siku inayofuata kabla ya kulala. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo itakupatia nidhamu sana. Maanake unakuta watu anaamka asubuhi, kwanza hajui anaamka saa ngapi kwa sababu hajui anafanya nini. Mbona hata Mungu yeye mwenyewe anajua tu kukishapambazuka anaamka mapema, anaanza kufanya nini? Kutafuta chakula. Sasa sisi wenyewe tunakulaga, lakini swala la kuamka kuku anaamka mapema kabla ya kwenda sisi, wakati sisi wenyewe tunataka tukamtafutie pumba. Haleluya. Okay. Sasa swala la kwanza, panga ratiba yako ya siku inayofuata kabla ya kulala, na hii itakusaidia kujua muda wa kuamka, kwa sababu kama una kazi nyingi za kufanya, maana yake itabidi uamke mapema zaidi. Wale wanaofanya kazi za kutembeza bidhaa, akina Rehema, juhudi ya mguu wako ndio kipato zaidi, si ndio? Kwa hiyo ukiamka mapema zaidi, utazunguka zaidi na utaingiza kipato zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utaondoa ule mwingiliano wa watu wa kuingilia muda wako pasipokuwa na sababu. Mara shosti amekuja nyumbani, wewe unataka kutoka na bidhaa zako, amekuja shosti nyumbani anataka mpige story. Hata kama sio story mbaya, lakini hizo story zina manufaa gani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukipanga ratiba ya kwamba mimi kesho nina jambo 1, 2, 3, 4, 5, chochote ambacho hakina maana na thamani zaidi ya kile ambacho ukipanga ukifanya hakitaruhusiwa kuingia kwenye ratiba yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaingia ingia kwenye maisha yako, wanatumia muda wako, watakuwa na ukomo. Kwa hiyo kama ni mtu anakuja anaongea 1, 2, 3, ukiona huyu anaenda sana, nilipotezea muda, unamwekea mstari. Tutaongea baadaye hivi na hivi, muda fulani ambao utakuwa upangwa kwa ajili ya kuongea. Na hata simu hizi ambazo tunazotumia kuongea. Sawa? Unakuta mtu anatumia simu kwa siku masaa 3, masaa 4. Simu iko hapa. Mahindi amefika hapo, mahindi amefika hapo. Mvua zimenyesha, mvua zinyeshi. Yeye amerudi.
Fulani yupo? Eh. Halafu baada ya hapo Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa fanya hivyo. Jambo la pili. Jambo la pili, anza kazi mapema zaidi na kuchelewa kutoka. Anza kazi mapema zaidi na uchelewe kutoka kazini. Sawa? Sawa? Anza kazi mapema zaidi. Sasa inategemea na kazi yako ni ya namna gani. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kazi kuanzia saa 2, anza kufanya saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kama kazi yako ulikuwa unaanza saa 2, anza saa 12. Na kama ulikuwa unatoka kazini saa 8, toka saa 10 au saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Unaongeza muda wa kufanya kazi. Bodaboda ile asubuhi huwa kuna kazi nyingi za watu wanaenda makazini, si ndio? Kwa hiyo ukiamka mapema zaidi utapata wateja wengi zaidi tofauti na yule anaamka saa 2. Lakini pia ukichelewa kulala utapata hela zaidi tofauti na wale wanaolala mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Na ndio maana kuna wengine ambao huwa wanaenda kukesha. Sawa? Kwa nini? Wafikiri hataki kulala? Ana ratiba zake za kulala, ana muda wake wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, no? Twende jambo la tatu. Jambo la tatu. Acha au punguza. Sawa? Acha au punguza kufuatilia taarifa zisizo na manufaa kwako. Acha au punguza kufuatilia taarifa zisizokuwa na manufaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna swala ya mitandao ya kijamii, wale wenye smartphone. Wenye smartphone mpo? Ehe. Sasa kwenye smartphone yako huko, wewe kuanzia asubuhi unavyotoka kitandani kabla hujapiga mswaki, umeperuzi kwanza WhatsApp, ukaingia Instagram, ukaingia YouTube, ukapita TikTok. Hapo unatoka kitandani around saa 3 saa 4 hivi unaenda kupiga mswaki. Sawa? Alafu unajipanga sasa na mengine yanayofuata. Alafu mchana pale kuna marudio ya tamthilia gani ile? Eh? Ile tamthilia gani? Eh, hiyo hiyo. Haleluya. Umeperuzi mtandaoni huko umepita masaa 4 masaa 5. Mchana kwenye TV jicho kubwa. Marudio hayakukosa. Wakati usiku tena wa jana hicho kinachoangalia mchana marudio ulikiangalia na ikupita nukta hata moja. Mchana penyewe umerudia. Sio kusema Biblia wewe ukariri. Tungekuuliza kwa mstari, wewe umekariri mstari mingapi? Ule mstari ya kusema. Sasa atakuuliza tamthilia fulani na fulani ilikuwaje? Si hamna eh? Ehe. Kwa hiyo punguza. Kwanza acha, kama uweze kuacha basi punguza. Sawa? Ufuatilie vile vitu ambavyo ni vya msingi. Kuna muda mwingi sana watu wanaopoteza kwenye mitandao ya kijamii huku, ambao huo muda wangeutumia kwa manufaa, wangetengeneza kipato zaidi. Wangetumia huo muda kujifunza masuala ya kimungu, wangekuwa kiroho zaidi. Lakini wanaopoteza muda kwenye TV, wanaopoteza muda kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapo bado wale mashosti na simu za kupigiana na kuongea. Unajikuta kwa siku umetumia masaa mengi ambayo yamekupotezea bando, yamekupotezea vocha na yamekupotezea muda. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende jambo la nne. Jambo la nne, majukumu yasiyokuwa ya lazima kufanya wewe, wape watu.
Wengine kuyafanya. Majukumu yasiyokuwa na ulazima wa kufanywa na wewe, wape watu wengine wayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Manake unajikuta kwa mfano, kwa siku wewe ukiingia kazini una uwezo wa kutengeneza shilingi 10,000, lakini kuna kazi ambayo ungeweza kumpa mtu mwingine ukampatia shilingi 3,000. Tunaelewana vizuri? Kwa badala wewe kukaa hapo kwa ajili ya kulinda ile 3,000 usimpatie mtu mwingine, mpatie kazi hiyo mtu mwingine. Wewe nenda ukatafute 10,000, kwenye 10,000 uliyoipata kule mpatie 3,000, unabakia na shilingi ngapi? 7,000. Na hapo ndipo kwenye swala la kuajiri watu kwenye kazi unazozifanya, na hata kwenye masuala ya kifamilia, sawa? Kwenye masuala ya nini? Kwenye masuala ya kifamilia kuna majukumu ambayo unaweza ukampatia mtu akakusaidia majukumu ya kifamilia, lakini pia hapo na penyewe kuna somo jingine ambapo kuwe na ukomo wa majukumu ya kusaidiwa. Manake ukitaka msaada sana usaidiwa na ambayo haistahili kusaidiwa. Haleluya! Kwa mama, Bwana Yesu asifiwe. Ehe, umenielewa vizuri. Mabinti wa kazi ambao tunawaleta nyumbani wana majukumu ambayo tunahitaji watusaidie, si ndio? Lakini kuna wababa wengine vichwa vimepinda. Ukimruhusu binti kusaidia mpaka kusaidia na yale ambayo hautakiwi kusaidiwa. Kwa hiyo hilo pia ni la kuangalia. Lakini hata kama unapoweka mtu wa kusaidia, basi wewe usiwe bosi rutunya. Sawa? Wewe wakupita tu kukagua. Alafu hakuna chochote kingine unachokifanya kuweza kuingiza kwa ajili ya kumlipa huyu, si ndio? Ni kama mama uko nyumbani, wewe kucha ni kama jini fulani. Haufui, hauoshi vyombo, haupiki. Halafu una binti wa kazi nyumbani. Wewe nini? Hauingizi hata mia, halafu una binti wa kazi tena anafanyia atakiwa kulipa. Matumizi mabaya ya rasilimali fedha. Haya. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya nne ambayo ukitumia hizo namna nne ambazo nimekuelekeza katika namna ya kiuchumi utapata muda wa ziada wa kufanya kazi zaidi. Lakini pia katika masuala ya kiroho utapata muda wa kufanya mambo ya Mungu zaidi. Na utaacha ule usema kwamba sina muda, sina muda, imani imerudi. Kwa sababu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Ewa. Sasa wacha tuangalie kipengele kingine ambacho ni kipengele cha pili. Kama unaandika vizuri, tupo kwenye kichwa cha mambo ya kufanya ili kutengeneza mafanikio makubwa kiuchumi. Sawa? Sasa mambo haya ya kufanya, jambo la kwanza tumesema ni kutumia muda wako vizuri. Unatumiaje kwa hayo tuliyosema? Sasa tunaenda jambo la pili la kufanya. Sawa? Jambo la pili la kufanya ili kusudi utengeneze mafanikio makubwa ya kiuchumi. Jambo la pili ni kugawanya maono yako katika namna tatu. Sawa? Na inaposema maono ni lile jibu la swali la kwanza katika yale maswali matatu ambayo tumeanza nayo hapo nyuma. Maono yako uyagawanye katika namna tatu. Maono yako yagawanye katika namna tatu. Na inaposema maono ambayo ni jibu la swali la kwanza, tunaelewana eh? Tunaelewana, si ndio? Haya. Sasa hayo maono yako unayotaka ambayo ni picha ya maisha yako unayoyataka, Uyagawanye katika namna tatu. Namna ya kwanza ni muda mrefu, na muda mrefu huu ni angalau miaka 10. Sawa? Katika mgawanyo wa mambo matatu hayo, sawa? Namna ya kwanza, tuko pamoja, wote tumepotezana. Haya, wote nirudi kidogo. Tupo kwenye kipengele cha mambo ya kufanya ili kusudi kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi. Sawa? Jambo la kwanza la kufanya ni kutumia muda wako vizuri. Sawa? Unautumiaje muda wako vizuri? Ndio yale ambayo tumezungumza hapo nyuma. Ya kwamba andaa ratiba yako vizuri kabla ya kulala, sawa? Lakini pia tukaona amka mapema zaidi, kwa maana kuanza kazi mapema zaidi na uchelewe kutoka kazini au kufanya kazi zako. Na yote mpaka swala la nne ambalo tumesema la kuweka mtu wa kusaidia kazi. Sawa? Sasa tunaenda kwenye jambo la pili la kufanya ili kusudi upate mafanikio makubwa. Hapo tuko pamoja sasa? Haya. Jambo la pili ni kugawa maono yako katika namna tatu. Namna ya kwanza, weka maono ya muda mrefu. Na maono ya muda mrefu ni takriban miaka 10. Mafanikio ya kiuchumi jamani hayaji kwa kulala na kuamka. Fuatilia. Watu ambao wamepata pesa nyingi kwa pamoja huwa hazikai. Pesa za kuokota waga hazikai. Tunaomba Mungu akusaidie kuokota hela, eh? Eti swala za bahati nasibu, umeshinda, umebutua, waga hazikaagi. Ukibahatika sana ujenge nyumba, ndio itakuwa kuna kona yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pesa za kuja kwa mkupuo waga hazikai. Pesa za ulisi waga hazikai. Lakini kinachokaa ni kile ambacho kimetengenezwa katika mfumo kwa muda mrefu. Na watu wengi especially vijana hawataki kutengeneza kwa muda mrefu. Wanataka namna ya chips. Shasha inaingia kwenye mafuta, shasha dakika ngapi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya kiuchumi hayaibuki kama uyoga. Mafanikio ya kiroho hayaibuki kama uyoga. Yanachuchumiliwa. Yanahitaji muda wa kutengenezwa. Unaweza ukatamani, unaona udhihirisho wa Mungu kwa namna fulani kwa mtumishi fulani. Unaweza ukatamani kuhubiri, kufundisha kama mtu fulani, lakini ukifuatilia nyuma yake kuna historia ya miaka kadhaa amekuwa kama ambavyo unavyomuona leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mafanikio ya kiuchumi kuna mahali ambapo mtu amejitengeneza. Yamkini wewe unaona sasa hivi tupo, lakini kumbe alikuwa amewekeza mahali kwenye kibubu chake mahali fulani ambacho ni kibubu salama, sio vile vya nyumbani. Ukiona tu mfukoni kumechacha unakibutua. Kwa hiyo unakuja kuona mwenzako mara ghafla mko umepanga wote, mara mwenzako amenunua kiwanja, amejenga nyumba. Kumbe muda wote huo wewe kuna kula kuku nyama, mwenzako anakula tembele na dagaa, pesa zingine anaweka mahali. Na huko mbele nitakufundisha kufanya ufugaji wa pesa. Sawa, wewe unafuga mbuzi, si ndio? Mbuzi unategemea azae, si ndio? Mwaka si miezi sita, ni miezi sita mbuzi anazaa kwa muda gani? Miezi 5. Okay. Azae. Lakini mtoto wa mbuzi aliyezaliwa naye atakiwa azae. Si ndio? Si ndio ufugaji na mfano? Sasa mimi nitakufundisha huko mbele namna ya kufuga pesa. Yaani pesa uliyoweka inazaa, na aliyezaliwa naye anazaa, na aliyezaliwa naye anazaa na anazaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nakufundisha. Sasa jambo la kwanza.
Kuweka malengo ya muda mrefu takribani miaka 10. Maisha yako ambayo unaotaka wewe uishi unayo kichwani mwako, si ndio? Sasa yamkini hayo maisha unataka uyatengeneze takribani kwa miaka 20 kwa mfano. Kwa mfano vijana kama kina Elisha, kina Yusufu bado wana muda wa kutosha. Kwa hiyo yamkini maisha yao wanaofikiria kichwani pengine ni miaka 30 inayokuja, si ndio? Kwa hiyo hiyo miaka 10 sio lazima ni fixed. Kwa hiyo inaweza ikasogea 25, 30, whatever, lakini iwe ni muda mrefu. Na mgawanyo wa pili ni malengo ya muda wa kati. Sasa muda wa kati ni miaka mingapi? Nimeweka wastani ya miaka 5, lakini yamkini wewe malengo yako au maono yako unataka uyafikie baada ya miaka 30. Kwa hiyo miaka 30 ndio itakuwa malengo yako ya muda mrefu. Muda wa kati itakuwa ni takriban miaka 15. Lakini kwa malengo ya miaka 10 ya muda mrefu, muda wa kati itakuwa ni miaka 5, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mgawanyo wa pili. Mgawanyo wa tatu ni malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi au maono ya muda mfupi. Muda mfupi wewe unataka uwe umefikia kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hapa JCC, katika maono ya muda mrefu tunatamani kuwa na vyombo saundi ya kueleweka yenye hadhi ya JCC ya kufanya injili ikiwa na gari lake. Tunaelewana vizuri? Lakini haya ni malengo ya muda mrefu. Tukisema tuchangishane hapa tukamwona mpaka damu na haipatikani ng'o. Sawa? Lakini tukiweka mpango na mkakati wa muda mrefu tunaipata. Lakini pia kuna malengo ya muda wa kati. Kwa mfano ujenzi wa kanisa hili, si ndio? Haya ni malengo ya muda wa kati. Tunataka at least mwakani mwishoni tuingie ndani ya jengo. Sawa? Huo ni muda wa kati. Lakini muda mfupi ndio tayari mwaka mmoja huu tayari tumeshaanza, tunapandisha, si ndio? Tumeshaweka nguzo, tunafunga mkanda. Hayo ni maono ya muda mfupi. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha yako na mafanikio ya kiuchumi, lazima ugawanye yale maono yako katika mgawanyo wa namna tatu. Hii itakusaidia kuweza kujitathmini kwamba unasogea au umestaki au unarudi nyuma, ili kusudi kama usogei uone umeshindwa wapi, ubadilishe mbinu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiombea kwa miaka mingi sana, lakini huoni matokeo, unatakiwa ubadilishe mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa haya maono yako umeshagawanya hivyo. Kwa hiyo tayari umeshapata picha kwamba ndani ya mwaka mmoja mimi kwenye haya maono ninayotaka niwe nimefikia jambo hili, kiwango hiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano mfugaji dada Sara pale, katika maono ya muda mrefu unatakiwa ufikirie kupata eneo kubwa nje ya Timiza. Hata kama ni Timiza, kama kuna eneo kubwa pembeni it's okay. Lakini kwa shughuli zako kama unahitaji kuendelea na ufugaji pale tayari tumeshabana. Hata kama utaweka ng'ombe sawa, lakini zitabana. Kwa hiyo katika maono ya muda mrefu ni lazima ufikirie kupata heka kadhaa mahali kwa ajili ya kufanya hizo shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na ukiwa na mtazamo na picha ya mahali unakoelekea, kuna mambo mengine yatakuja kwenye maisha yako yakikutengenezea hiyo miaka kadhaa inayokuja mbele. Unaweza ukashangaa dada Sara anakuja mtu anakwambia, dada Sara, nina eneo langu kule, nina heka 3, lakini nahitaji milioni 3 tu.
Kwa kuwa nina uhitaji wa kumpeleka mwanangu shule, hebu nisaidie kama unayo karibu. Alafu ndio muda huo umeweza kuuza mpunga. Unasema ewa, nahitaji eka 3 kwa ajili ya ufugaji ranchi kubwa ya ng'ombe mahali. Tayari umepata eneo ambalo utatumia miaka 10 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hauna hayo maono, kwanza hata wazo, kwanza hiyo milioni 3 uliyoipata tayari umeshawaza kununua dera jipya, umewaza kununua vyombo vya udongo, umewaza kusuka vizuri upendeze, umewaza kununua sikoko. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu hauna picha ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na picha ya mbele itakutengenezea nidhamu. Okay. Twende jambo la tatu ambalo ni kipengele cha mwisho tunachokimalizia kwa leo. Kipengele cha tatu au jambo la tatu la kufanya ili kusudi kufanikiwa au kupata mafanikio makubwa kiuchumi ni kuanza kutengeneza kipato mara 10 ya kipato unachokipata sasa. Kuanza kutengeneza kipato mara 10 ya kile unachokipata kwa sasa hivi. Kila mmoja ndani leo ametoa sadaka. Maana una hela. Umezipata wapi? Unajua mwenyewe. Sasa hizo hela ulizozitoa leo kama sadaka, unatakiwa ufanye namna ya kupata mara 10 ya hiyo pesa unazopata kwa sasa. Manake kama wewe ulikuwa unapata shilingi 200,000 kwa mwezi, unatakiwa uanze kuingiza shilingi milioni 2 kwa mwezi, na hiyo ndio itakayokupeleka kwenye kufikia yale maono makubwa ambayo ulionayo kichwani. Tofauti na hapo, yatabaki kuwa ni maono yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo anza kufikiria kuweka mikakati na mipango ya namna ya kupata mara 10 ya kile unachokipata kwa sasa. Unapata shilingi ngapi? Unajua mwenyewe. Umeajiriwa, unapata mshahara shilingi fulani, unajua mwenyewe. Sasa anza kufanya mpango wa kupata mara 10 ya hiyo unayopata. Kama wewe ni mfanyabiashara, unapata pesa kiasi fulani, unajua, na kwenye biashara oga hakunaga ile constant kwa mwezi. Inapanda inashuka, lakini kuna wastani fulani ambao unaujua. Sasa anza kuweka mazingira ya kupata mara 10 ya hicho unachokipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo sasa ndio nidhamu na matumizi ya muda yatakapokuja. Na ukianza kutengeneza hiyo mara 10, hiyo ni ya kuanzia. Unaelewa? Sio kama mara 10 ndio umeishia hapo. Kwa mfano kama unapata 200,000 leo, ukipata milioni 2, na hii inazungumza ni faida. Kama ni mfanyabiashara nazungumzia faida, sio mauzo, nazungumzia faida. Kama ni mfanyakazi nazungumzia ile take home baada ya kutoa makatokato yote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ya kuanzia, kwa sababu tunapoenda mbele, maono ulionayo yamkini tuseme ni miaka 10, si ndio? Bei ya mchele, bei ya sukari leo ni shilingi ngapi? 5,000. Kwa hiyo ukipozungumzia miaka 10 inayokuja haitakuwa 5,000, si ndio? Kwa hiyo imefika 8,000, 9,000. Kwa hiyo kama utafanya mazingira ya kupata kipato kidogo, kadri siku zinavyozidi kwenda, hicho kipato kinashuka, hakibaki hapo hapo, kwa sababu gharama ya maisha itakuwa imepanda na kipato chako kiko hapo hapo. Maana yake kuna mahitaji ambayo unayapata leo kwa kipato hicho hautayapata. Kuna mtu ananielewa? Kuna kitu kinaitwa price index. Price nini? Price index, ambayo ni kushuka kwa thamani ya pesa kutokana na muda unavyozidi kwenda. Hilo halipepeki. Ndio maana tuna shilingi 5 tulizotumia, shilingi 1 tulinunua vitumbua, leo hii Hata hazipo tena. Kama zipo ni maonyesho. Sasa na 10 inayokuja shilingi 100 hii haitakuwepo kabisa. Hii buku hii sidhani kama bado itaendelea kutumika. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wewe ukibaki na mtazamo wa kipato hiki kinacho leo, unakwenda ni kubaya. Unakwenda? Kwa hiyo fanya mpango wa kuingiza kipato mara 10 ya hicho unachokiingiza leo. Hapo ndipo pa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo pa kufanya nini?
Kuanzia.
Hapo ndipo pa kufanya nini?
Pa kuanzia.
Kwa sababu ninajua unatamani ndani yako kupata kipato zaidi ya hicho unachokipata, si ndio? Ndio maana wale ujenzi tunapeleka kwa, si ndio? Lakini ndio kipato chetu. Sasa kama unataka tufanye kwa haraka na mambo yaonekane, ni lazima kwanza tupate kipato cha kuweza kupeleka hiyo kazi. Tunakipataje? Kuanzia hapo. Kwa hiyo kama tukifanya mpango kufikia mwakani mwezi wa pili, kila mmoja akawa anaingiza kipato cha mara mbili ya kile anachokipata kwa sasa, maana hata kazi hii itaenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana. Unajua eh? Wangapi wanaamini kwamba inawezekana? Ehe. Inawezekana kabisa. Lakini ukiamua. Sawa? Ukifanya nini? Ukiamua. Sawa. Haya, na mimi mpango ninao. Wa kipato ninachoingiza sasa hivi kufikia mwakani. Sasa hata yale ya miaka 10 na mpango wa miaka 13 mimi kwa muda mrefu ambapo natakiwa ni staafu nikiwa na miaka 50. Unajua kustaafu? Yaani nikifikia umri kama mchungaji Chukwe hivi natakiwa ni staafu. Walio kazini wanaostaafu wakiwa miaka mingapi? 60, si ndio? Wanaanza kula pensheni. Sasa mimi nataka nibakize muda wenye nguvu, kwa sababu nikistaafu nikiwa nimechoka sana, kuna vitu vingine nitakuwa sitakiwi kula wakati sasa hivi natakiwa nikae nile. Unajua ile? Sasa ukistaafu na miaka 80 hapo utakiwa kula nyama. Haleluya. Inawezekana kustaafu mapema. Na mimi huo mpango ninao. Natakiwa nistaafu tena kwa miaka 50, nikae nianze kula pensheni. Sasa pensheni ninaipata wapi wakati mimi sio mwajiriwa? Ninaitengeneza. Na ninatengeneza kwa namna gani? Ya kufuga hela. Sawa? Nitakufundisha hela zinafungwaje. Alafu pensheni unaipataje? Kula hivi. Haya. Sasa kwenye kutengeneza kipato cha mara 10 kuanzia sasa, na kupatia mbinu hizi hapa, mbinu ambazo zinatugusa wote katika makundi matatu, ikiwa ni pointi ya kumalizia au kipengele cha mwisho kwa leo. Tunaanza na waajiriwa. Sawa? Waajiriwa aidha ni serikalini, shirika au mahali fulani. Lakini wewe ambaye kipato chako kinaingia kwa mwezi. Sawa? Tunaanza na wewe. Na hata kama wewe sio mwajiriwa, nisikize kwa makini kwa sababu unaweza kuwa mwajiriwa wiki inayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kwa waajiriwa, mambo ya kufanya ni kusudi kutengeneza kipato mara 10 ya ule mshahara unaopata kwa sasa. Kwa mtu ananielewa? Ehe. Sasa wewe kama kipato unachokipata kwa mwezi unataka ukiongeza kile mara 10 ya hicho unachokipata, fanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, weka akiba sehemu ya mshahara wako kwa ajili ya kuanzisha biashara. Weka akiba sehemu ya mshahara wako kwa ajili ya kuja kuanzisha biashara. Utabaki umeajiriwa, lakini unatakiwa uwe na namna nyingine ya kuingiza kipato tofauti na kwenye hiyo ajira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mtaji unaupata wapi? Mtaji unaupata kwenye hicho hicho unachokipata kwa sasa. Mega kwa sehemu hiyo akiba, itunze kwa nidhamu. Watu wengi Tuna tatizo la nidhamu ya matumizi ya pesa. Sawa? Na ndio hiyo inatupelekea kuingia kwenye michezo ya kucheza. Wamama tupo. Kinachotufanya hiyo 10,000 10,000 uiweke kwenye mchezo ni wewe, kwa sababu hauna nidhamu ya kujitunzia 10,000 yako, unawapatia wengine ambao utakuwa na nguvu ya kuwadai kwa sababu haiko kwako. Sawa? Kwa sababu mchezo unapocheza sio kwamba umepata zaidi, yaani ni ile ile ambayo wewe umetoa mara 10 au mara 5 ndio kuja kurudia wewe, ambapo umekuwa na nidhamu ukaitunza mwenyewe. Hakuna cha fulani amegoma kutoa, hakuna cha fulani sijui amesafiri, hakuna cha fulani sijui mimi nimerudi, kwa hiyo hela ya tebu hii ya kwangu mimi imepelea. Hamna. Si umetunza mwenyewe. Si ndio yeye unaunga pale kwenye mchezo. Sasa kwa pressure na vikao vya kusutana na namna gani, nani ameenda kwa vipi, unatoa hizo pressure. Kwa sababu gani? Mtunze mwenyewe kwa hela hiyo ambayo umeipata kwenye mchezo. Haleluya. Sasa nataka kufundisha kwa mbele. Hiyo hela baada ya kuipeleka kwenye mchezo uifuge, ili kusudi siku ya kuvunja hicho kikoba chenu, huo mchezo wenu, hela yako inakuwa imeshazaa mara kadhaa. Unaelewa? Usipate vipindi vinapokuja. Haya, hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, matumizi yako yawe chini ya kipato chako. Matumizi yako yawe chini ya, na watu wengi ndipo hapo wanapofeli, especially waajiriwa ambao wana uhakika kupata pesa mwisho wa mwezi, kwa sababu anajua mwisho wa mwezi atapokea pesa. Kwa hiyo anatumia pesa, anaenda kwa mangi, anaenda kwa ngosha, anaenda kwa mzee wangu pale, anaenda kwa fulani, anaweza mwisho wa mwezi pesa inapata. Sasa pesa inapokuja kuingia, alichotumia na kukopa mtaani ni kikubwa kuliko pesa iliyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachofanya analipa madeni na anabakiza deni, na madeni mengine ameyakopa kwa riba. Kwa hiyo mwezi unaokuja tayari kama hujaingia umeshaisha na umepelea. Utahama sana. Utahama mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kwa kukimbia madeni. Kwa nini? Nidhamu ya matumizi ya pesa. Ishi maisha ambayo unastahili kuishi kwa wakati huo, lakini ukiyatazamia maisha mazuri mbeleni. Kama tunavyotazamia maisha mazuri huko mbinguni, na hapa duniani kuna maisha ambayo tunatakiwa tuishi kabla ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sijui wewe ni vipi, lakini mimi ninatamani niendeshe gari kwenye maisha yangu. Natamani siku moja na mimi niendeshe gari la kwangu. Lakini wewe akili wewe hiyo sio, haikuhusu. Sawa? Sasa mbinguni kuna kuendesha gari jamani. Kwa kuna vitu vingine ambavyo Mungu ametuwekea tuvipate na kuenjoy tukiwa hapa duniani. Ya mbinguni ni ya mbinguni, japo tunatamani na thamani kuliko, lakini kuna maisha mengine duniani hapa ambayo Mungu ametuwekea kuyaishi. Sasa tunaanzaje kuyaishi? Kwa nidhamu. Kwanza kuishi kwa kiwango unachotakiwa kuishi kwa sasa. Kama muda huo unatakiwa kula tembele na dagaa, kula dagaa na tembele. Hizo nyama na nini zina wakati wake unaokuja. Twende point ya pili. Wewe ambaye umeajiriwa kwa sasa na mwajiriwa mtarajiwa, fanya kazi kwa ubora zaidi. Fanya kazi kwa namna gani? Kwa ubora zaidi. Hiyo point, hiyo koma. Baada ya kufanya kazi kwa ubora zaidi, mwambie mwajiri akuongeze mshahara. Sawa? Naelewa vizuri? Fanya kazi kwa ubora zaidi. Tengeneza thamani zaidi, kwa sababu pesa inayokulipa ni kutokana na thamani ya kazi unayoifanya. Kwa hiyo hawezi kukupatia pesa zaidi ya anachokupa kama hauna thamani zaidi ya ile ambayo unaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye umeajiriwa, fanya kazi kwa ubora zaidi, na ongea na mwajiri akuongeze mshahara. Sio tu nakurupuka, unajua bosi bwana, mshahara mdogo hautoshi.
Ehe, kwa hiyo hebu fanya kuongeza ongeza, una kipi cha kumshawishi bosi aongeze? Eh? Fanya kwanza, na hata kama unaenda, hiyo ndio hoja yako yenye nguvu. Kila siku umekuwa ukiomba, ukifua, ukiomba, ukiomba, ukiomba jambo fulani. Okay. Na Mungu anasema njooni tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu. Wewe una hoja gani yenye nguvu kwa Mungu? Hmm? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hoja yenye nguvu kwa Mungu hauna, kwa sababu hata sadaka umemletea ni zile chenji ambazo umebakiza baada ya kununua nyanya kule sokoni. Umeenda kununua nyanya za jelo na buku yako unabakiza jelo na kuleta sadaka kanisani. Na unasema Mungu akubariki kwa sababu unatoa sadaka ambazo ni chenji za kwenye nyanya. Hiyo hoja hata kwenye udhaifu haipo kabisa. Sawa? Na hii inaomba nielewe vizuri, sina maana kwamba 500 haina thamani. Kama kiwango chako cha uthamani ni 500, ilete hiyo 500. Sawa? Lakini siwe chenji ambayo umefanya matumizi yako alafu kinachobaki umemletea Mungu. Na japo sio sehemu ya somo, lakini ichukue hii. Unapomtolea Mungu, mtolee Mungu kwanza, kinachobaki ndio utumie. Naomba nielewa? Mtolee Mungu kwanza, kinachobaki ndio kwa nini? Ndio utumie. Sio utumie kwanza, kinachobaki ndio mletee Mungu. Oh, watu wanaanza kununa. Nimegusa pazuri eh? Kwa hiyo hivyo, haya, wacha tuendelee na somo letu, lakini hiyo ichukue. Hiyo ichukue. Sawa. Kwa hiyo fanya hivyo, toa thamani kubwa na ongea na bosi au mwajiri akuongeza mshahara. Lakini na hata anapokuongeza mshahara, uwe na hesabu za kutumia hiyo nyongeza mshahara. Na ndio maana waajiriwa serikalini kila mwaka wanataka waongezewe mshahara, waongezewe mshahara, waongezewe mshahara, si ndio? Lakini utakuta maisha ya mtu hakuna kinachobadilika, japo anaongezewa mshahara, anaongezewa mshahara. Kwa nini? Kwa sababu anaongezewa mshahara na anaongeza matumizi. Sawa? Kiongeza hakuna chochote kinachofanyika na hiyo ziada. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sasa baada ya mshahara kuongezeka, maana yake unaongeza kwenye ile akiba ambayo unakuja kuanzishia biashara. Sawa? Haya. Jambo lingine kwa mwajiriwa, tumia muda wa kazi, muda wa nje ya kazi kufanya kazi nyingine. Sawa? Tumia muda wa kazi ambao ni nje ya kazi. Umeelewa? Tumia muda wa nje ya kazi. Kwa mfano, wewe ambaye unafanya kazi saa 2 mpaka saa 8 unatoka kazini. Unapotoka kazini, tafuta kazi nyingine ya kufanya baada ya kutoka kazini.
Kwa hiyo kufanya kazi ya ziada
Fanya kazi ya ziada baada ya muda wa kazi. Na ndipo hapo kwenye ajira unakuta kuna malipo ya ziada kutokana na muda wa ziada, malipo ya muda wa ziada. Anapoingia shifti ambayo ni nje ya muda wa kazi, kuna malipo ya ziada ambayo anayapata. Sasa wewe kwa kuwa hauko huko, na wewe tafuta kazi ambayo utaifanya muda baada ya ule muda wa kazi unaoifanya kwa sasa. Bwana. Sio kutoka kazini unakimbia kwenye vijiwe kwenda kupiga stori za Manchester na Simba na nini. Umetoka kazini saa 8, toka saa 9 mpaka saa 12 hata nyumbani haujafika. Huo muda tafuta kazi nyingine ya kufanya. Au kama sio kazi, tafuta biashara ya kufanya muda baada ya kutoka kazini. Sasa hizo ni mbinu za kutengeneza mara 10 ya kipato ambacho unakipata kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya. Sasa mambo ya muhimu hapa tukimalizia kwenye hiki kipengele. Mambo ya muhimu kwa mwajiriwa. Usilenge mshahara, lenga ubora wa kazi unaoifanya. Unapoingia kazini Usiangalie kipato ambacho bosi anakulipa. Piga mzigo, piga nini? Piga kazi. Halafu baada ya ile kazi kuonekana, ongea na bosi. Sawa? Kwa hiyo ingia katika tension ya ubora wa kazi kwanza, halafu then ndipo kipato kitafuatia kuongezeka. Sasa ukifanya hiyo ya kulenga ubora kwanza, vitu vifuatavyo vitaambatana na wewe. Kitu cha kwanza, itakuongezea thamani. Sawa? Itakuongezea nini? Itakuongezea thamani. Kitu cha pili, itakupatia uhakika wa kuendelea kuwepo kazini, kwa sababu sometimes mahali pa kazi wanahitaji kupunguza wafanyakazi, si ndio? Mahali pa kazi wanahitaji kufanya nini? Kupunguza wafanyakazi. Lakini utapunguza wafanyakazi kwa kuangalia kwanza wale ambao ni wasumbufu kazini. Kuingia kazini mchelewaji, kutoka kazini wa kwanza. Na hata Mungu anaangalia wale wa kuwapunguza duniani. Kuingia ibadani wa mwisho, kutoka ibadani wa kwanza. Ikitokea la kupunguzwa, wewe ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukilenga kufanya ubora badala ya kipato, utapata ujuzi. Si unafanya kazi, si ndio? Unapata ujuzi, na huo ujuzi unaweza ukaufanyia mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Huo ujuzi ambao umepata kwenye hiyo kazi, unaweza ukatoka hapo ukaenda kufanyia wewe mwenyewe, na unaweza ukaingia kufanya kazi mahali kwa malengo. Kama mimi nafanya kazi kwa miaka 2, miaka 3, baada ya hapo huo ujuzi ambao nimeupata ninaenda kuanzisha na mimi kitu changu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukilenga mshahara tu, kazi unatega, na kuhakikishia na hata kazini kwako utakuwa unatega, na hiyo biashara na hiyo kazi itakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, twende kwa ndugu zetu waliojiajiri. Kwa ndugu zetu waliojiajiri au wanaofanya biashara ndogo ndogo kama mimi. Sawa? Na mimi ni mmoja wa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kama wanauza genge la nyanya pale, wanauza duka madogo madogo, pamoja na mimi nimo humo. Haleluya. Sasa kwa hawa ndugu waliojiajiri wana matatizo yafuatayo. Kwanza, wanakuwa na ubosi fulani wa kufanya kazi kwa jinsi wanavyojisikia wenyewe. Amue leo aende kazini au asiende kazini, sio issue sana. Anafanya kazi kwa kujisikia. Bwana Yesu asifiwe. Awai kazini, achelewe, sio issue sana, kwa sababu ni yeye mwenyewe. Sasa kama unataka kutengeneza kipato mara 10 zaidi unachopata kwa sasa, haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Kazini kwangu mimi nina nidhamu ya ratiba ambazo nimeweka siku za kazi. Siku zangu za kazi Jumatatu na Ijumaa, kwa maana ya kupakua mzigo na kupakia mzigo. Iwe jua iwe mvua, mzigo utatoka na mzigo utaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niende mimi, aende mtu mwingine, kwa vyovyote vile, lazima hiyo ratiba nimeiheshimu. Kwa nini? Nisije nikajifanya mimi si bosi, naweza nikaweka tu siku yoyote. Haleluya. Mwe tulikuwa na Yusufu. Kuna wakati kazi inakuwa kazi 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 kweli. Tulikuwa tunaweka mayai. Tumeweka mayai mpaka usiku kama saa 8 ile. Yusufu akasema kaka, unajua sauti yake. Yaani ni mpole mpaka sauti. Kaka, kwa nini tusiweke tu kesho? Nikamwambia bwana, huo mzigo lazima uingie leo leo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndo nina maono ya ile kazi. Sawa? Mimi ndo Picha ya hiyo kazi kwamba lazima mzigo uingie leo leo, iwe ni saa 9, saa 10, sometimes tunapiga mpaka saa 11 ndio unaenda kulala around saa 12 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini? Yale maono kwamba lazima mzigo uingie leo. Haya, sasa cha kufanya kwa wewe ambaye umejiajiri au unafanya biashara ndogo ndogo, ili kusudi kufikia kipato cha mara 10, fanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, ongeza bidhaa zinazoendana na biashara yako. Ongeza nini? Ongeza bidhaa zinazoendana na nini? Zinazoendana na biashara yako. Sasa kwa mfano, Bwana Rasi, kuna mbao pale. Sasa hapo unaweza kuongeza vitu vingine ambavyo vinavyoendana na mbao kama simenti, ndio, na vifaa vingine vya ujenzi, kiasi kwamba mtu anapokuja kuchukua zile mbao akute kuna ringi, ni ringi eti, si ni ringi, fundi injinia, zile ringi, sijui bani waya nini, misumari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari utakuwa umeshatanua wigo. Ni kama gengeni, mtu anapokuja akute nyanya, kuna kitunguu, kuna karoti, kuna cabbage. Usikomee tu kwenye hivyo, weka na mafuta ya kula, sawa, weka na chumvi, si vinahitajika? Sasa mbona waachia tu wadukani huko? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ongeza bidhaa zinazoendana na biashara yako. Na mimi ndiko nakutafuta huko. Sikomee tu kwenye zuio, lakini mpaka vitu vinavyouliwa na zuio. Sema zuio, mnaelewa? Zuio ni vifaranga, sawa? Maana yake picha nilionayo nipo kwenye kuzalisha vifaranga, lakini lengo langu ni kufika kwenye chakula cha kuliwa na vifaranga, kufika kwenye madawa na chanjo zinazotumiwa na kuku, kufika kwenye walaji wa hizo kuku. Maana yake bucha hapo zinahusika. Haleluya! Sasa ndio mama unielewe, wakati nazungumza masuala ya tuko mochwari pale. Kwa sababu unajua kuna maono ambayo ninatembea nayo hapo usiku na mchana. Kwa hiyo kuna vitu mimi nikionaga, yaani naona tu ile fursa, yaani ile fursa ya kule ambako nakutaka. Anaweza asifiwe. Kwa tumeingia pale, moto alikwenda kuchukua mwili wa ndugu yetu tatu. Sasa bwana, tukakuta kuna kabati fulani kubwa ambao ndani yake inaingia mafriji ya maiti. Shakuona eh? Sasa pale mama yeye alikuwa anaona likabati likubwa ndani kuna maiti, lakini mimi nilichokuwa nakiona ni mashine kubwa inayoingia mayai kama 10,000 na kitu hivi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mama. Sasa unaona nini? Hayo ndio maono.
Amina.
Wewe utakachokiona machoni mwako unakiangalia katika namna ya fursa ya mlango ambao wewe unaweza kukitumia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Jamani, kwenye kipindi hiki cha Red Eyes, kama kulikuwa na watu wanaojua fursa wangetengeneza hela. Unajua hilo? Kwenye korona watu wamepiga hela. Oho. Sasa wao sio matatizo kama matatizo. Kwa sababu ili upate hela lazima usolve matatizo ya watu. Watu wananunua sembe kwa sababu wana njaa. Kusingekuwa na njaa wasingenunua sembe. Kwenye matatizo hapo ndio pakupiga hela. Tutaelezana kwenye masende na mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na naweza kuambia kuna dude kubwa pale ndani. Leo kama umesha Yusufu na Elisha anafahamu. Dude pale halilingani kama lile na lile kabati, lakini lina mfananio huo. Linaingia mayai 5,280. Liko pale ndani, halijaanza kutumika bado. Ni maandalizi ya kuingia mzigo. Sasa nitengeneze hiyo mara 10. Sasa nitaitengenezaje kama nisipopata madude kama haya? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya hayo hiyo dude kufanya kazi, Lazima nipate mayai ya kuingia kwenye hilo dude. Maana yake hapa sasa ndio kuku watakiwa waingie kwa ajili ya kuzalisha hayo mayai. Sasa unaona hiyo chain inakwenda. Kwa hiyo hapo inahitajika muda. Sio swala la siku moja hapo iwe. Kwa sababu mtaani mzigo ninaoutaka haupatikani. Mahitaji yangu kwa sasa nahitaji angalau trei 100 za mayai kwa wiki. Sasa nazipata wapi? Mtaani kote nazunguka, nazurura miembe saba wapi mpaka Visiga kule, nakomea trei 40, trei 30. Na ndio leo fursa sasa JCC mnafanya wapi? Fugeni kuku, soko liko kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninapenda ku share opportunities. Kwamba wewe ukifuga mimi nikanunua mayai, umenirahisishia kazi ya kuhangaika na kufukuzana na kuku. Kwa mimi nitabezi kutafuta soko la mikoani mpaka nje ya nchi. Swala la kufuga mimi nakuachia wewe. Maana ninapoanza kustruggle kufuga kuku, kuna kazi zingine ambazo nataka nitafute masoko nje ya nchi, ninashindwa. Lakini wakifuga mimi nikafanya huku, uone wewe unapata na mimi napata. Tufanye sasa. Wangapi wako tayari? Haleluya. Sawa, sawa, sawa. Sasa jambo lingine hapa la kufanya kwenye kuongeza bidhaa zinazoendana. Lakini jambo lingine ambalo ni la kawaida tu, uwe na ukarimu kwa wateja. Kuwa na nini? Kuwa na ukarimu kwa wateja. Kuna watu wengine ambao ni bosi, ana majibu ya ovyo. Utake ununue, utake usinunue. Kwa kuwa yeye ni bosi, ndio mmiliki mwenye biashara. Kwa wafanyabiashara wenye akili ya kibiashara, mteja ni nani? Na ndio maana utakuta kuna majina mengi, boss, boss, karibu boss, karibu boss. Boss wapi anataka hela yako? Tajiri, tajiri yangu, tajiri yangu, tajiri yangu, karibu tajiri. Tajiri wapi? Wewe mwenyewe umeungaunga. Lakini anakuheshimisha. Mbona anakukarimu? Mteja tukani, unajua eh? Mteja tukani. Utagopa baadaye akishaondoka. Wateja wengine bwana vivurugi kweli. Lakini ameshaondoka. Sawa? Kwa sababu ukimvuruga huyo, huyo akivuruge ataenda kukuvurugia huko mtaani. Hutapoteza mteja mmoja. Kwa mama Devi anauza nyanya mbovu yule mama. Kumbe tu umekataa kumuongeza. Umeona? Unamwambia tu kwa hekima, ndugu yangu, mambo fulani, nyanya zimepanda bei, ndio maana tunapanda hizi. Anatoka ameondoka kwa amani. Sawa? Ukarimu. Jambo lingine, uza bidhaa bora au toa huduma bora. Uza bidhaa bora, kama unatoa huduma, toa huduma bora. Usifanye tu kuuza bidhaa ili mradi upate hela. Sawa? Usifanye tu kutoa huduma kwa sababu umepewa kazi ya kujenga, basi unajiburuza tu ili mradi kazi ikamilike, kwa sababu ujenzi wa kanisa hili hapa utazaa tenda za kazi zingine. Injinia, unanielewa? Kwa sababu watakuja kuuliza, mafundi gani walijenga hapa? Tayari umeshapata connection, si ndio? Hii nyumba yako nani amekujengea? Umepata connection. Hili basi nani amekupigia? Umepata connection. Sasa ukifanya hovyo hovyo na utapata jina hovyo, na mara kumi yako hautaiona ng'o. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi bidhaa zangu ninazozitoa pale huwa ninaziweka katika namna ya ubora. Na zile ambazo naona kwamba hizi hazistahili kwenda kwa mteja, ninabaki nazo mimi mwenyewe. Ninazilisha pale nini na nini na nini. Ukikuta pale kuna vikuku vinatembea tembea, ni makuku kabisa, hizo vikuku, yaani makuku yako pale mengine ya kula kula hivyo. Lakini hayo ni wale ambao waliosalia ambao hawafai kwenda kwa mteja. Kwa nini? Ninaogopa nisichafue jina langu huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Majuzi nikawa ninaongea na mteja mmoja aliunganishwa kwangu, nikajitambulisha kwake, nikasema, kumbe ndio wewe. Hii bwana, nishasikia habari zako Mahali fulani na mahali fulani, kwani wewe? Ndio mimi. Sasa alisikia habari ambazo ni nzuri. Kwa hiyo kama nilikuwa nimefanya vibaya, angezisikia habari ambazo ni mbaya, yamkini na yeye angejua ni mimi, angeponyoka. Tende jambo lingine. Twende kwa ndugu zetu ambao hana kazi, hana ajira, hana biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tutakuwa tumecombine makundi yote, si ndio? Kwa hiyo kama sio mwajiriwa hapa, unafanya biashara. Kama biashara haufanyi, hauna biashara, hauna kazi, hauna chochote. Lakini unataka utengeneze mara 10 ya kipato ambacho sasa hapo ukizidisha mara 10 inagoma. Kwa sababu sifuri mara 10 inapata ngapi? Sifuri mara 10 sifuri. Kwa hiyo unatakiwa utoke kwanza kwenye kutokuwa na kazi, kwenye kutokuwa na biashara, uwe na kitu ambacho utapeleka mara 10 sasa, si ndio? Ehe. Wamama wa nyumbani tupo. Wamama wa nyumbani tupo. Sasa hakuna mtu anayeweza kutengeneza kipato kikubwa kwa haraka kama mama wa nyumbani. Unalijua hilo? Na ndio maana utakuta mama wa nyumbani anamiliki simu, haikosi vocha, haikosi bando. Na atakwambia mimi ni mama wa nyumbani, sina kazi. Hela ya kuja kuleta sadaka haikosi. Lakini kama mimi sina kazi, sina biashara. Hizo unazipata wapi? Kila ambacho baba anakuachia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kuna namna waga mna balance, si ndio? Kuna namna ambavyo wewe unafanya nini? Sasa sio kwamba baba na nyinyi mwanze kuwabania sasa. Sawa? Kuna namna ambavyo waga wana balance, na hiyo balance ukiibalance unatengeneza pesa kwa ajili ya kuanzishia mtaji au mtaji kwa ajili ya kuanzishia biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa mfano, ukiwa unauza shilingi 1000 moja tu kwa siku. Sawa? Tuuza tu 1000 moja kwa siku. Ndani ya mwezi una shilingi ngapi? Ndani ya miezi miwili una shilingi ngapi? Ndani ya mwezi wa tatu una shilingi ngapi? 90,000. Si ndio? Sasa mwambie baba naye kuongeza kidogo, hujapata genge la nyanya. Sasa tayari mwanzo biashara. Sasa okay, genge la nyanya labda mbali sehemu ulipo, pengine una majukumu nyumbani ambayo yanakubana kutoka kwenye sehemu ambapo utauza nyanya. Basi ndio kufuga kuku. Sawa? Maanake kama unaingiza shilingi 7,000 kwa wiki, unataka kutunza kuku watano, si ndio? Kuku watano wanaishi. Na baba akishaona tayari kuna kuku hapo, hawezi akashindwa kusapoti. Lakini tayari umeshaanza. Na soko lipo nje nje. Ila tu kabla ya kuanza kufuga, kama unataka uuze kwa soko la mimi, kwanza tuwasiliane, nikupatie maelekezo na aina ya mizani ninayotaka. Sio kujifugia tu hapo niletea vitu ambavyo mimi ni mayai sawa, lakini sio ya aina hii. Sawa. Kwa kama unataka uniuzie nini, tuwasiliane, nikupatie maelekezo na aina ya mbegu ya kuku unayotaka. Ili kusudi unapofuga uwe na uhakika wa soko. Sawa? Sasa na penyewe mama wa nyumbani unashindwa. Una banda sawa, jiko hauna. Sasa. Sara. Haya. Sasa waje tumalizie na huyu mtu ambaye hana kazi, hana biashara, hana nini. Cha kwanza wewe unatakiwa kuanza kutengeneza mtaji. Sawa? Na huo mtaji unaanza na kipengele cha kutochagua kazi. Kutofanya nini? Kutochagua kazi. Lakini tu hiyo kazi ambayo sio ya kuchagua isiwe kinyume na maadili ya Mungu au maadili ya Tanzania.
Pengine anaweza kafunguka hapa naenda kuuza bia bahari. Mchungaji sisema tusichague kazi. Nimepata hapa kufungua Kesto na Barini na Serengeti hapa, kwa hiyo natengeneza mtaji. Sawa. Hiyo kazi lakini iwe ambayo haiko kinyume na maadili ya Kitanzania, lakini pia sio kinyume na maadili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na fanya hivi, tumia ujuzi na uzoefu ulionao. Wewe ambaye hauna kazi, hauna biashara na unahitaji kupata pesa ya kuanzisha biashara, tumia ujuzi na uzoefu ulionao. Tumia ujuzi na uzoefu ulionao. Na kwenye hela yoyote ndogo ndogo inayoingia, ukiwa na mpango kichwani wa kufanyia kitu, hiyo hela itakuwa ya thamani sana, na wala hautaenda kuitumia kwa vitu ambavyo viko nje na mpango. Mimi wakati niko darasa la pili la tatu, nilianza kufanya biashara ya kuuza jojo na biskuti, lakini hiyo pesa nilipata. Hiyo pesa niliipata kwa kutunza hela ya kula shuleni. Baba yetu kila siku jioni alikuwa anatupatia pesa ya kwenda kula shuleni kesho yake, shilingi 20 20 kila mtu. Kwa hiyo wengine wanaenda kula mandazi, vitumbua, nini, viazi, sambusa, lakini mimi ninaitunza. Hatimaye nikaanza biashara. Biashara imeenda mpaka nikanunua mbuzi nikiwa kadogo. Kwa nini? Kwa nidhamu ya kutunza. Mpaka nguo ambazo nilikuwa nataka kununua nikawa najinunulia. Pesa mpaka baba alistuka, wewe mtoto, hizi hela za kufanya hivi unatoa? Natunza hela ambazo nilipoteza kula shuleni. Kweli eh. Akipiga hesabu wewe kweli. Kwa hiyo na wewe mama mlezi wa nyumbani, hebu changamka. Sawa? Kama mtoto darasa la pili mpaka inua mbuzi, wewe unashindwaje mama kabisa? Acha basi. Haleluya. Sasa tumia ujuzi na uzoefu ulionao. Sasa ujuzi na uzoefu ulionao sasa inategemeana na nafasi yako, si ndio? Na kwa mfano vijana au wababa au mabinti, hata kama umetoka shule hauna kazi ya kufanya au hujapata ajira, usikae nyumbani kubweteka. Hata kama una digrii yako kichwani, digrii haina maana yoyote kama haingizi hata shilingi 100. Digrii ni makaratasi, sawa? Na ninaposema digrii makaratasi, sio maana kwamba ninabeza au ninadharau digrii. Digrii iko wapi? Iko hapa kichwani. Ulichofundisha chuoni sio kwa ajili ya kufanyia mtihani upate karatasi. Ile karatasi inakuthibitisha kwamba wewe kichwani umepata kitu. Sasa tunataka tuone matokeo ya hiyo digrii yako kichwani. Okay, una degree, alafu tuone sasa hiyo degree yako inafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye huna kazi, huna mtaji, huna nini, anza kufanya mambo yafuatayo. Tumia ujuzi na uzoefu. Nimeweka mifano michache ambayo ipo kwenye jamii. Kwa mfano, mabinti na mama, swala la kusuka zinahitaji mtaji wa shilingi ngapi? Kusuka. Kuna mama wengi hapa nawafahamu hapa Boko huwa wanasuka. Na hata mabinti zangu wako wanaenda kusuka, wanasikia 500, 1000, 2000. Nywele hizi za wanafunzi za kwenda kioni na za kwenda juu hizi. Si ndio? Sasa kwa siku masuka wawili, buku shilingi ngapi hiyo? 2000. Kwa wiki na shilingi ngapi? Tayari umetengeneza hela nzuri. Na ukiona kufahamu vizuri, weka mazingira ya kisaluni. Si ndio unaanza hivyo? Swala la kupika. Ina mama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kufanya nini? Swala la kupika. Kuna mama ambaye hajui kupika hapa. Kuna yale mapishi ya kawaida ya kinyumbani na kuna yale mapishi ya manjonjo ya kwamba mpaka mtu anasema ewa.
Kama ile ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mahali fulani. Acha tu, acha tu. Unajua kuna vitu vingine wewe kufanya ukahamia. Ukaona vijana hapa kwenye muda fulani, muda fulani ndio naona ibuka. Jamani hapa hapo unaendeleaje? Kumbe kuna vitu ulivionja mahali hapo vikakurudisha. Haya. Sasa kwa mfano swala la kupika. Kama wewe ni sister du au hata kama ni mama mtu mzima, si ndio? Lengo lako ni kutengeneza mtaji, si ndio? Kaombe kazi ya kupika hotelini. Kupika si unajua? Kwako si unapikaka? Sasa ubaki nyumbani unalia maisha magumu, huna hela, na kwenda kuomba kazi ambayo unajua nikipata kazi ya kupika nikawa nalipwa 5,000 kwa siku, ndani ya mwezi mmoja nina 150,000, nimepata hela mtaji, nimeacha hiyo kazi nimeenda kufanya biashara yangu, haijakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi tunafeli kwa aibu na kujiona wenye haki fulani hatuwezi kufanya kazi fulani. Hebu fanya angalau kwa malengo kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi naingia Bongo hapa, kulikuwa na fursa nzuri ya kuuza maji miaka hiyo. Niliamua kuingia kwenye kazi ya kuuza maji. Lakini bahati mbaya sasa mpaka wateja wakawa wananikataa. Unajua wateja wananikataaje? Baba fulani kabisa. Yaani mimi nimeenda kuomba tenda ya maji. Dada Sara, naomba nikuletee maji. Unahitaji dumu ngapi? Mchungaji, mchungaji anataka maji. Mchungaji, hamna mchungaji. Lakini akija mwingine unampatia hela. Na mimi hela ninaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli nilipatia shida kidogo kwa baadhi ya wateja na pia ndani ya nyumba kidogo ikaleta. Unajua baba fulani tena mama fulani anasoma maji mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi napenda nikienda mahali sitaki unijue sana. Sitaki unijue mimi ni mchungaji. Sitaki unijue mimi nina kiwango gani cha elimu, kwa sababu kuna vitu vingine utanibania riziki. Sawa? Kwa mfano nafikiri ni Jumapili ndo niliopoka hapo. Wengi wenu hata mlikuwa mjui kama ni darasa la 7 au form 2 au form 1, si ndio? Kwa sababu kuna mazingira mengine mtu akikujua sana unajiwekea wigo fulani. Lakini usipokujua sana unajichanganya tu fresh, si ndio? Sasa na wewe hiyo hadhi yako na heshima yako weka kando. Hebu jichanganye angalau kwa malengo kwa namna fulani upate angalau mtaji kwa ajili ya kufanya kitu unachotaka. Sasa kwa mfano mimi nikianza kuuza maji hapa, najua kabisa kuna washirika hapo watagoma kunipatia tenda za maji. Uongo kweli? Mchungaji kabisa, mchungaji. Sasa sisi nataka kula, sisi tunataka hela. Sasa nifanye kazi. Nikwambia basi nikae hapa kanisani nianze kula fungu yako la 10. Mchungaji naomba kula fungu la 10. Naomba kwa mradi. Sasa utaki kazi utaki kunipa. Fungu la 10 utaki nile. Sasa niishije? Haleluya. Haya. Sasa kwa mfano kuna wadada mimi nawafahamu hapa Bongo. Wanafanya kazi ya kufua nguo kwenye miji ya watu. Sawa? Na wanatengeneza hela nzuri. Kwani kuna binti ambaye hajui kufua nguo? Lakini utakuta binti amekaa nyumbani anasema sina kazi, sina mtaji. Mikono unayo kufua unajua. Na kuna watu wengi kama wanahitaji kufuliwa nguo na kupatia hela nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Kujiona wewe ni wa level fulani wakati wa level hauko. Zitengeneze level, zinatafutwa, zinatengenezwa. Haya. Kuna vijana saidia fundi, si ndio? Kuna injinia Kasere hapa na ujenzi hapa. Hebu sema naye vizuri, sawa? Hebu ongelea vizuri kwamba ikipatikana fursa hapa nini? Hey, hebu tumegeane kidogo hapa. Na sio tu hapa, yeye ni fundi anafanya kazi sehemu tofauti tofauti, si ndio? Anapopata tena mahali na ameona ufanisi wako ni mzuri, sio kwa kweli mshirika wa JCC ndio akuchukue. No. Cha kwanza anaangalia ufanisi wako wa kazi. Na mbaya zaidi watu wengi ambao ni wa kanisani wanapofanya kazi ile kipendopenda, wamekuwa wamechukulia yani kipendopenda mpaka kazi inaendelea kipendopenda, na Mungu amefanya kipendopenda, kila kitu kipendopenda, maisha kipendopenda. Wakati wa kazi kazi.
Kubali kama nangu kasema. Wewe mkuta hapa na baba Diki. Sawa? Hakuna cha upendo hapo, ni kazi kazi. Sawa? Inatakiwa hivyo. Kwa vijana msibague kazi, ushalo yaya. Najua vijana wangu hapa sio masharo, wapige kazi vizuri kabisa. Haleluya. Na mabinti na wenyewe mchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yamkini wewe unajua kusoma na kuandika, si ndio? Watafute watoto wadogo wadogo saizi ile pale, fungua katusheni nyumbani kwako, wafundishe hii ni A, ina mkia mfupi, hii ni E, ina mkia mrefu, hii ni E, ina kofia kichwani. Yenyewe huwezi. Sasa tukusaidieje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli bado unasema wewe huna namna ya kupata mtaji. Hebu mtu mmoja anyosha mbaya anasema mimi kwa kweli mchungaji, toka umefundisha kwa sijaona hata mahali au namna ya kupata shilingi 100,000 ya kuanzia mtaji. Nyoshe mkono. Ambaye hajaona kabisa namna ya kupata 100,000 ya kwake yeye mwenyewe. Na hata kama unaenda kuomba mahali pa kuongezewa mtaji, lazima kuna mahali pa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hata kama ukija kwangu umepeleka mahali fulani, kwanza nione kwamba kuna mahali kuna effort kweli ambayo umesogea. Kama ninao lakini nitakupa. Kama sina basi, kwa sababu naweza kawa ninayo lakini na mimi na mpango nayo mingine, si ndio? Lakini lakini naweza nikawa nayo ambayo naweza nikakuazimisha ukafanyia kazi, si ndio? Kwa hiyo unapokuja kwangu nakwambia sina, sio kwamba sina kabisa. Kwa hiyo lakini ninayo, lakini nina majukumu mengine. Na nakufundisha mahali pengine huko paku. Sasa hivi mengine tutafundishana huko mbele. Na kuna mtu mmoja jana alishirikisha jambo moja na najua ni mpambanaji, ila kuna namna anataka kusogea zaidi. Sawa? Na mimi ninasema baada ya ibada hapa ombi lako limeshakubaliwa, japo nilikuwa sijakujibu limeshakubaliwa. Baada ya ibada ombi lako utatoka nalo hapa.
Amina.
Sasa lakini sio na wewe uje kwanza nione una mahali ambao una fight. Ndio maana hata benki unapoenda kwa mabenki, benki hawakupi pesa ya kuanzia biashara. Wanakupatia pesa ya kuendeleza biashara. Sawa? Kwa hiyo ukija kwangu japo haina riba, kwanza uwe na mahali pa kuanzia. Alafu pili niwe nayo. Kwa kweli tu hapo nikasema hapana, mchungaji alisema kabisa hapo nimeenda amegoma. Yamkini nayo lakini muda huo ipo kwenye mipango mingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa leo, tutakomea hapo na kwa neema yake wiki inayokuja tutasogea mahali pengine ambapo na hatimaye tutatoka na azimio moja la namna ya kila mmoja kwenda kuyafanyia kazi. Lakini mpaka hapo ninajua kabisa tayari kuna picha fulani ambayo imejengeka kwako, mahali ambapo ulikuwa unaona hauwezi, tayari umeshatiwa nguvu ndani yako, tayari kwenda kuanza, na ulipokuwa unafikiria kwa uchache, sasa mawazo yametanuka na kwenda kufanya kwa ubora zaidi. Funika macho tu. Baba yetu tunakushukuru.